Ndugu zangu wananchi wa Mbeya, kwa upande wa wajasiriamali wadogo wadogo, nyote mnafahamu kuwa tumetoa vitambulisho maalum kwa wajasiriamali wadogo ili kuwawezesha kufanya shughuli zao kwa uhuru. Ninarudia hili neno, kwa uhuru. Nawapongeza wafanyabiashara wa Mbeya kwa kuchangamkia vitambulisho, ambapo nimeambiwa vitambulisho vile 25,000 vya mwanzoni vilimalizika mara moja, na kwa kuleta vingine 80,000 ambavyo mpaka sasa zaidi ya 36,000 tayari vimeshachukuliwa. Wito wangu kwa wafanyabiashara waliopewa vitambulisho hivyo, msikubali kutumiwa na wafanyabiashara wakubwa kukwepa kodi. Lakini ninatambua changamoto ya eneo la kufanyiwa kazi. Nilishaeleza mfanyabiashara yoyote mwenye kitambulisho, na bahati nzuri amepewa vitambulisho hivyo na uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya. Mfanyabiashara huyo maana yake mtaji wake hauzidi milioni 4. Kwa hiyo akishavaa kile kitambulisho atafanya biashara, hatadaiwa chochote. Afanye biashara bila kudaiwa kitu chochote. Lakini nimesikia ombi la, nafikiri Mheshimiwa Naibu Spika ameeleza hapa kwamba hawa vijana ambao wanakadiriwa kama 350,000 wa hapa Mbeya ambao wanajitafutia riziki zao, walikuwa na maeneo yao waliokuwa wanafanyia kazi. Ni kwa bahati mbaya maeneo haya yamekuwa yakiungua moto. Palikuwa na eneo la Uhindini limeshaungua moto mara mbili, pakawepo eneo la Sido likaungua moto mara mbili, likaja la Mwanjelwa likaungua moto mara moja. Kwa hiyo mioto ni kawaida hapa Mbeya. Inawezekana inachomwa kwa makusudi, inawezekana ni kwa bahati mbaya. Lakini umuhimu wa biashara wa vijana hawa wa machinga bado upo. Na mimi siku zote katika maisha yangu nimekuwa nikiwatetea sana wa machinga katika nchi yote, kwa sababu ninajua nisipowatetea watafukuzwa nje ya mji. Na biashara ya umachinga huwezi ukaifanyia shambani, hakuna wanunuzi kule shambani. Miji hii ni ya Watanzania wote, uwe tajiri uwe maskini, ni haki ya Watanzania hawa kufanya biashara, ikiwa pamoja na wamachinga. Ninatambua changamoto za wamachinga wa Mbeya, na nataka niwaeleze ndugu zangu, kabla sijaja hapa ninazifahamu. Mkuu wa mkoa amekuwa akieleza sana, pamoja na hatua anazozichukua, lakini pia anawapenda. Spika naye, naibu spika naye anazungumza hivyo, wote wanazungumza viongozi wa hapa, hata mbunge wa viti maalum. Sasa ukishaombwa namna hiyo, ukaombwa mpaka na naibu spika, tena mwanamama, alafu mkuu wa mkoa naye akaomba, mbunge wa viti maalum naye akachomekea. Sina ujanja, nasema sina ujanja. Sasa mnataka nitamke ndugu zangu? Sasa si ndio nimeshamaliza, mnataka nitamke nini? Kwa hiyo, kwa sababu ninyi wananchi wa Mbeya Mkiwepo ninyi wa machinga ndio mlinifanya mimi niwe kiongozi wenu. Na nimeshasema uongozi ni utumishi. Mimi ni mtumishi wenu. Mnahitaji mahali pa kufanyia biashara na mnataka mahali ambapo ni mjini, kwa sababu ukienda huko mnawaita wapi huko gerezani, mnahitaje kule 8 8, sijui ni kilomita 8 kutoka mjini, ni kilomita ngapi? Ni kilomita, kumbe ni jirani tu hapa. Lakini hiyo haina tatizo. Watu wanaotaka kufanya 8 8 wakafanye. Lakini pia hili liliokuwa eneo kama alivyoomba Mheshimiwa Tulia la uwanja wa ndege wa Mbeya ambao najua una zaidi ya kilomita 15, lina hekta zaidi ya 5, lakini heka zaidi ya 15 au 20.
Ni hekta 50.
Hekta 50. Hekta 50. Labda hekta 5. Lakini liwe hekta ngapi? Uongozi wa mkoa uko hapa. Hilo eneo basi, waziri, sijakuuliza waziri wa ujenzi na kadhalika, lakini kwa sababu mlinipa madaraka, si ninasema tu. Utakwenda kumweleza waziri wa ujenzi tunalibadilisha matumizi hapa hapa leo siku ya Muungano. Hilo eneo viongozi wa mkoa wa Mbeya mliandae vizuri. Hilo ndio litakuwa eneo la wamachinga wa Mbeya. Lakini wamachinga wa Mbeya hamuwezi mkalipeleka eneo ambalo halina mvuto. Lazima muweke kituo cha magari humo humo ndani ili kusudi wafanye biashara. Lakini pia kama patakuwa na eneo lingine lililobaki, mlitumie kwa ajili ya kuanzisha masoko. Ninajua hapa Mbeya hamjaanzisha soko la dhahabu. Ni lazima muwe na jengo. Wenzenu Geita wamefanya. Ninashangaa kwa nini ninyi hamjawa na soko la dhahabu. Tunataka hilo eneo sasa ambalo nimelibadilisha matumizi yake. Kaeni tu. Nimelibadilisha matumizi yake kutoka uwanja wa ndege kwenda kwenye machinga. Halafu niwaone msiende huko. Unajua lazima tuambizane tu ukweli. Hilo ni mali ya serikali, tumeamua kuiacha. Ila najua kuna majani yapo sasa hivi. Ni lazima uongozi wa mkoa na manispaa mtengeneze mazingira ya kufanya biashara pale, pawepo na vyoo, mpeleke na maji, kwa sababu machinga atakapozunguka atapata kiu. Lakini ikiwezekana, kwa sababu ni eneo kubwa, tumieni pia hata kama ni kituo cha daradara, lakini hata kama ni kituo cha mabasi, ilivyo vijana hawa wa machinga waweze kufanya biashara zao, na watakapokuwa kule wakishavaa vile vibeji vya 20,000 msiwadai hata senti 5. Wamachinga oye! Mbeya oye! Kwa sababu ni lazima tukubaliane pia, katika nchi yoyote lazima pawepo na utaratibu. Haiwezekani watu wanaolipa fedha za TRA wenye maduka makubwa kila siku yeye akifungua anamgusa mmachinga ameng'ang'ania pale. Haiwezekani, huo sio utaratibu. Kuwa mmachinga maana yake si kufanya fujo. Wapo wanaofanya biashara ambao wanalipa mamilioni TRA, na hayo ndiyo yanasaidia kutengeneza barabara, yanasaidia kuleta biashara, yanasaidia kuleta madawa.
Yanasaidia kununua mbolea, yanasaidia kuendesha nchi. Ni lazima nao tuwape nafasi ya kufanya biashara zao ili wanapokwenda kulipa TRA wawe wamelipa kwa haki. Na ninyi wa machinga, ndio maana tumeamua ninyi ni Watanzania na ni wazalendo. Ndio maana tumeamua katika mchango wenu ninyi ni kuwa na kitambulisho tumfanye biashara. Lakini huwezi ukaenda kanisani au msikitini ukaanza kufanya biashara. Huwezi ukaenda Ikulu ukafanya biashara kwa mkuu wa mkoa. Huendi ukaenda kituo cha polisi ukafanya biashara. Wala huwezi ukaenda magerezani ukafanya biashara. Ni lazima pawe na demarcation. Hili nataka niliseme kwa wazi kwa wafanyabiashara wote Tanzania. Ninaposimama kuwatetea haina maana basi afanye biashara mahali popote. Lakini kwa viongozi nao msiwafukuze wamachinga mjini. Mjini ni kwao. Ni lazima kila uongozi katika mkoa utengeneze na ndio maana kwa hapa Mbeya tumepata eneo hilo. Ninalitoa bure. Nalitoa bure kwa machinga. Sasa msitafute sababu nyingine. Wala msidanganywe kwa njia za kisiasa. Msema kweli ni mpenzi wa kweli na ni mpenzi wa Mungu. Watakuja wa kuwahamasisha. Niliyoyasema ndiyo nimeyasema. Mbeya oye! Lakini pasitokee mtu akishaenda maeneo hayo mkaanza kuwafukuza. Lakini haina maana kwamba maeneo mengine sasa napo hawafanyifanyi biashara. Yale maeneo ambayo yaliruhusiwa na mkuu wa mkoa kufanya biashara nayo yanaendelea hivyo hivyo. Wako wengine walikuwa wapi? Nane Nane, si ndio? Wengine Kabwe pembeni, wengine Bloko Titi, Bloko T. Haya, Bloko T na mengine mnayajua ninyi. Mbeya oye!